Kwamba yule mtu au yule kigori atakuwa ni mke wake. Na makaburi mengi ambayo yanafuata mbele yalikuwa ni makaburi ya watawala wa kipindi hicho. Kama lile kaburi ambalo unaona la mnara mkubwa, pia nalo pia ni kaburi la sultani ambaye alikuwa akitawala katika eneo hili, na pia na yeye amezikwa na binti Kigori ambaye alikuwa bado mbichi kabisa, hajamjua mwanaume, na alizikwa akiwa hai, wakiamini kwamba ni binti ambaye au ni ataenda kuwa mke wake huko maisha baada ya kifo. Hivyo basi kuna vitu vingi vya kujifunza, historia ni kubwa sana ilolala hapa. Mimi mwenyewe nimepitishwa tu haraka haraka na nini, lakini naamini nikija next time nitatulia na kuweza kupata historia vizuri zaidi. Unaweza ukaona mbuyu ambao uko mbele yangu hapa unasadikika kuwa na umri karne 7 hivi, ambazo wanasadiki na wanasema kwamba umri wake unaweza kufika karne 7. Vitu ni vingi, ni vingi ambavyo vinapatikana hapa, na eneo ndo kwanza bado linajaribu kufanyiwa ukarabati na kuwekwa katika marekebisho ya hapa na pale ili kuweza kuhakikisha kwamba wageni wengi wanafika katika eneo hili. Na mimi ni mmoja wa watu ambao au wadau ambao nimefika nikajionea na nikatamani kwenda kuja kukuhamasisha wewe ujue kwamba pia Kunduchi Dar es Salaam kuna mambo mengi sana ambayo yanapatikana, na moja ya mambo hayo ni makaburi haya ya kale, mibuyu mikubwa ambayo mingine imepasuka katikati. Yani ni vitu vingi so surprising na so amazing sana kwa kuja kujifunza ukiwa katika mazingira haya ya Kunduchi. So fanya hima uweze kufika maeneo haya na uweze kuenjoy, kujifunza historia. Hali ya hewa ya hapa ni nzuri, kuna miti, kuna misitu midogo midogo, yani kuna vitu fulani amazing ambazo unaweza kuvipata hapa ukawa umetulia. Ni moja ya picnic site pia nzuri kwa ajili ya kupumzika. So fanya hima uweze kufika na wewe uweze kujionea uzuri huu wa magofu haya ya Kunduchi ambao yanapatikana eneo hili la Kunduchi.
Wao wameandika ni kaburi la mgeni, ila wenyeji wanasema hili ni kaburi la sultan kutoka Kilwa. Huyu sultani kutoka Kilwa hajaandikwa jina, ile imeandikwa tu maelezo yake. Tunaweza kuamini hivyo kwa sababu hapa pia kwenye utafiti tumepata dola ya Kilwa ya karne ya 10 kwenye excavation.
Wow.
Kwa hiyo oral history tunairelate na material, archaeological material kwenye excavation. Tunaamini kwamba it might be.
It might be ni yeye.
Yes. Umeelewa eh?
Ndio.
Makaburi mengine haya hapa ni ya watu kutoka Pakistan.
Kwa Pakistan.
Sasa haya makaburi ungekuwa na utulivu utapata kitu cha kuelewa. Mengine yana milango, mengine yana milango yanaangalia upande fulani, mengine yana milango na madirisha, mengine hayana. Unaona maandishi yote haya yametolewa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana kutafuta haya maandishi. Na sijui yameandikwa wapi, yani sijui yako wapi.
Hizo documentation itakuwa.
Sisi hapa za Wahindi. Hapo ukiangalia unakumbuka kaa pale upige picha. Unakumbuka ule msikiti wa nani? Ule msikiti uko karibu na fire.
Ndio, msikiti wa Fire.
Eh? Unaona yale majenzi yake yanavyofanana eh? Na wale Wahindi wanatia alama hapa, wale baniani wanatia alama hapa.
Yes, yeah. Wabaniani ya wanaweka kidoti kichwani.
Sasa hilo kaburi la huyo Sharifu Musa unalotaka kufuatilia kule Kondo, ndio kuna baniani mmoja alitokewa na mtu akaambia, mimi ndio Sharifu Musa, naomba ukanijengee kaburi langu, na alijenga lile kaburi. Na alivyotoka pale yule mtu alitajirika sana, na kila weekend watu wanaenda pale wanakula chakula kwenye
Kwenye ile kaburi.
Wahindi wanaenda sana.
Tenda kulitafuta hilo kaburi Kondo.
Na msikiti pia wa karne ya 15.
Msikiti wa karne ya 15.
Wenyeji wanapata huduma ya kuendelea kuzikana. Kwa hiyo wakawa wameendelea kuzika tena watu wengine wapya katikati humu, lakini baadaye saa hizi tumewatengea, ila walishazika sasa, huwezi kutoa.
Nao wakazika huku katika ile eneo.
Dawa ya asili nyingi sana, watu wanakuja sana kuchukua huku miti ya dawa.
Kwa hiyo ina maana tukilitengeneza vizuri ile eneo kuna vitu vingi sana vya kujifunza humu.
Yes, alafu hapa saa hizi tumeandika proposal ya kuwaomba watu wa nani TFS waje watuandikie botanic name, English name and original name.
Na wakati nakuja pale Pembeni kuna kibwawa fulani hivi, nikaona kuna watu wanaopenda utalii wa ndege na nini, kwa hiyo pia itakuwa ni sehemu nzuri kwa ajili ya
Ndege pia wapo. Na hiyo ni bahari inamwaga maji pale.
Kwa hiyo ni maji yanapita chini kwa chini. Kwa hiyo kuna wakati yakijaa panajaa.
Anajaa pale. Alafu huku pia kuna nani, kuna utalii pia wa parachuti baharini.
Oh, kenge.
Kenge, yes.
Wow.
Yes. Nice.
Sasa
Tuna sungura, tuna kanga, tuna ngedere. Lakini tuna ndege pia, yule ndege, yule mnyama ambaye huwa anaingia kwenye mizinga, anajamba, alafu nyuki wote wanaondoka na kula asali.
wanakimbia, wanakula saa.
Yuko kwenye hili pori.
Yule nani wanamuita Hanipacha au
Sijamjua jina lake. Hanibaja, yes, nafikiri Hanibaja. Alafu pia eneo hili hapo unaona huu msitu hapa hivi.
ndio.
Kuna kipindi ilikuwa ikifika saa 12 jioni mpaka saa 1. Mimi nimeshuhudia kama mara 3. Wakati mwingine mpaka nabaki ofisini mpaka watu walile. Mimi kuna vitu navitafiti chuoni kwangu.
Sawa sawa.
Kuna ndege analia kama king'ora cha magari yale ya viongozi, anapopita rais, anapopita waziri. Lakini sijamuona machoni hivi, ila analia sana kwenye hili pori.
Ndio. Basi na maana baadaye atakija kwenye swala la uhifadhi huu msikiti, huu msitu inabidi utunzwe, na maana utakapotaka ukiushusha tu kuna viumbe vingine utavikimbiza huko.
Ukimbize. Huu ndio msikiti wa karne ya 15.
Karne ya 15.
Na pia tuna miti kama amarula unauona hapo.
Huu ni Amarula.
Yes, amarula inazaa sana. Watu wanakuja kuyachukua sana hapa. Kule mbele iko mingi sana. Kwa hiyo eneo hili kuna amarula na kuna mishirazi. Miti ya mishirazi.
Mishirazi. Walikuja nao watu kutoka Iraq huko,
Ona umebaki na nguzo 6. Moja imedondoka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya 7 imedondoka. Lakini kibra ya msikiti huu, kwenye kibra ya huu msikiti kuna kaburi pia la imamu wa msikiti. Na kaburi hili watu wanakuja sana kufanya matambiko.
ambao amezikwa Mbeya. Maombi huko na matambiko.
Humo ndani ndipo wanapojificha kanga. Wapo wengi sana, zaidi ya 50. Lakini miaka ya 80 waliwindwa sana na uwindaji haramu, na walikuwa wanapigwa kabisa bunduki. Hatukuwa na wataalamu wa kulinda eneo letu hapa kipindi hicho. Humo ndani kuna makaburi ya wenyeji wamekutana sana kule mbele huko. Lakini pia mibuyu unayoiona katika eneo hili watu wanapenda sana kwa matambiko sana kwa kuonyesha eneo hili.
Watu wa pwani.
Watu wote wa pwani. Islamic world.
Kuna zaidi ya karne 7 hii Baobab tree.
Hapa. The oldest baobab.
Fanya ukajigawa.
Utaona hapo kilichotokea. Yaani kama hivi unavyoona hivi hapo katikati pakajigawa.
Okay.
Ndio ukajigawa hivi ukaenda hivi ukaenda hivi.
Ndio ukajigawa hivi.
Basi watu hawaishi hapa tena. Huko ndani ni mrefu mpaka unasimama hata bila kuchoka.
Na una vyumba humu ndani. Huu mbuyu wa ajabu. Tofauti na ule wa Bagamoyo. Zaidi. Hapa nilipo nipo ndani ya mbuyu huu kama unavyoweza kusikia mwanga wa sauti. Mbuyu ambao ndani yake kuna chumba na nimesimama kabisa pamoja na urefu wangu wa futi 6, lakini bado sijafika mwisho wa urefu wa chumba hichi ambacho kinapatikana ndani ya mbuyu huu ambao unapatikana katika eneo hili la Kunduchi Ruins. Unaweza ukajionea, ni mbuyu fulani wenye maajabu yake. Na karibu sana mbuyuni, mbuyu ambao unapatikana maeneo ya Kunduchi Ruins, mbuyu wenye maajabu yake, mbuyu uliojigawa pande mbili. Hapo kale inasemekana kwamba mbuyu huu ulikuwa ni mbuyu mmoja, lakini ukajigawa katikati kama unavyoweza kuona umepasuka pande mbili. Na nimetoka kukuonyesha ndani namna kulivyo mapango ambayo yanapatikana katika mbuyu huu, upande wa kushoto na upande wa kulia, pande zote mbili za mibuyu hii ambayo imejigawa mara mbili kuna mapango chini yake. So ni sehemu ambako pia inasadikika watu wengi hufika kuja kufanya ibada, kufanya matambiko na mambo mengi ambayo yanaendelea katika eneo hili, na ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya mapumziko pia, kama picnic site na vitu kama hivyo. So fanya hii unaweza kufika Kunduchi Ruins uweze kujionea vitu vya maajabu kama hivi ambavyo vinapatikana katika mazingira haya.
Matembezi yetu na kupata historia ya makaburi haya japo kwa uchache tu, na eneo hili la Kunduchi Ruins, na mengi ya kukuambia zaidi ya kukukaribisha sana na kukutaka we mdau au unaipenda matembezi, unaipenda utalii na unataka sehemu za mapumziko pia, fanya hima uweze kufika Kunduchi Ruins. Kuna sehemu nyingi sana za kuweza kupumzika, kuna sehemu kwa ajili ya kufanya picnic sites, kwa ajili ya kufanya camping, japokuwa bado eneo ni changa, ndo kwanza tunaanza, lakini fanya hima uweze kufika. Naamini kwa mchango wako wewe pia inaweza ikasababisha au ikasaidia pia eneo hili kukua kwa haraka zaidi. So fanya hima uweze kufika. It's your boy Hussein katika Ulimwengu wa Adventure. Sina mengi zaidi ya kusema. Bye bye till next time kwenye Ulimwengu wa Adventure. Ciao.